Dawa unanunua kutoka wapi?
Tunanunulia hapo Lutheran. Tumeleta dawa hazimsaidii, wamesema hakuna dawa.
Mnaenda kununua nje, hapa hakuna dawa. Tangu lini?
Tumleta tangia Jumatatu mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri kabisa, tuko naye tu eh,
Jumatatu, leo Ijumaa.
Labda zitakuwa zilizoisha, like labda zitakuwa ni zilizoisha.
na ni mgonjwa wa muda mrefu sana.
Haya, amehusika nani? DMO yuko wapi hapa? Au in charge yuko wapi?
Nipo mko.
Ehe.
Ndiyo mkuu. Kwa jina naitwa Dr. Amani Emmanuel Marwa, ndio in charge wa hospitali.
Nisaidie kuvalisha hichi.
Upungufu wa dawa hauko kihivyo. Changamoto ni kwamba tunakosa dawa ambazo ni inategemeana na mtu amekuja na hali gani, lakini sio kwamba mtu akija anakosa dawa zote.
Haya, hoja yake umesikia?
Nimesikia.
Maana yake anaenda kununua dawa.
Ndio.
Kwa nini ndio umemwandikia kanunue dawa?
Mgonjwa ambaye huyo sijampitia mpaka sasa kwa kusema ukweli, ila ninachojua
Hapa mgonjwa akifika kwenye hospitali yako akiwa na changamoto anaenda wapi?
ndio. Akiwa na changamoto, sisi ofisi zetu ziko wazi, in charge, mkuu wa kitengo, muda wote sisi tunamsikiliza.
Tunawasikiliza.
Ndio, ila mimi hajafika ofisini kwangu.
Haya.
Ndio.
Sasa anachosema ananunua dawa na leo tangu Jumatatu mpaka leo na dawa zimsaidii. Maana yake hamjamwandikia dawa zingine.
Sasa yani dawa kusaidia inategemeana kwamba je, huo ugonjwa matibabu yake yakoje? Kwa mfano naamini sio kununua, yani kwamba kuna magonjwa ambayo ni tunaita chronic diseases.
Kwa hiyo inabidi aendelee kununua.
Kwa mfano mtu mwenye heart failure, na naamini hiyo itakuwa ni heart failure.
Sasa wewe usiongelee ugonjwa wa mtu.
Ndio.
Tutakufanya hapa. Mama yuko wapi? Wewe sasa hivi wewe mchukue nenda kamuone mgonjwa, wakati natoka hapo nipe jibu.
Sawa sawa.
Mimi nikifika hapa hofu yangu ni kwamba muda huu wa kuja kuona wagonjwa asubuhi tunakimbizana na madaktari hata na manesi. Tunakuja hapa saa 10, tunatakiwa tufike hapa saa 12. Sasa mimi hii ni hospitali ya wilaya na mimi umbali wangu wa kijijini kwangu ni mbali. Nikifika hapa hiyo saa 1 nafukuzwa nje. Mgonjwa wangu hata kumpa uji wala chai siwezi kumpa. Nagombezwa kama nini sijui hapa nje. Nafukuzwa yani ni kama mbwa badala ya kusikilizwa vizuri. Huyo huyo daktari sasa hivi asubuhi na mimi tumepishana maneno hapa. Nataka kwenda kumuona mgonjwa, ananigombeza anasema sio saa tunafanya usafi. Sasa muda ni mdogo sana. Unatoka hii hospitali ya wilaya, unatoka Endabashi kuja hapa saa 12 utawahije hapa.
Mwambie huyu changamoto yetu tunaichukua, maanake kuna muda wa kuingia na kutoka, inawezekana alikuja muda ambao
Na mwisho ni saa 1, utakiwa unafukuzwa nje kama mbwa. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kwa hili labda utufanyie utaratibu hata tupate ratiba nzuri kidogo, afadhali angalau tuwe tunapewa ratiba nzuri ya kuja kuonana na wagonjwa. Sasa mgonjwa kama atakuwa yuko pale ndani amezuiwa, hata humpi uji, humpi chai, atakaa na muda saa 1 mwisho. Unaweza kukaa hapa mpaka saa 7 mara nyingine ndio wewe tumuone, na saa 8 ni mwisho, ni saa moja ni moja.
ratiba ya kuingia na kutoka ni saa ngapi?
Kwa kweli mkuu wa mkoa, kwa hili naona utuone.
Kuna ratiba
Huyu daktari aliyetoa majibu sasa hivi hapa tumebishana sana na mimi hapa asubuhi.
saa 12 mpaka saa 1. Kuingia ni
Haya, kuna mwingine? Haya, nisikilize mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nyangesi Julius Siwa.
Amina.
Kero yangu ni moja, kwamba mtoto akiletwa hapa, kimfano anaumwa akawekewa oksijeni, ghafla umeme ukikata anahamishwa kupeleka hospitali nyingine. Je, serikali imeweka mkakati gani umeme wa ziada? Kwa sababu mtoto ameletwa hapa, inatakiwa matibabu ayapate hapa hapa. Anapohamishwa inakuwa ni kero nyingine, kwa sababu mzazi anakuwa ameshajikita kukaa maeneo haya. Kuna rafiki yangu mwezi wa kwanza alileta mtoto hapa akawekwa kwenye oksijeni, ghafla akahamishwa. Tukashangaa, hii ni hospitali ya wilaya, umeme wa ziada unakosaje? Kero yangu ndio hiyo.
Hii ndio fursa unasema unapata majibu. Msisubiri kwenda kusema kwa watu ambao hawana nini? Hawana msaada. Hapa lazima majibu yapatikane.
Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Elia Mgarula na ninauguza hapa hospitali tokea juzi. Mimi napenda kutoa pongezi. Kuna timu ya madaktari bingwa ambao wako hapa sasa, wamefanya kazi nzuri sana. Nilikuwa na mgonjwa wangu ambaye ameteseka kwa muda mrefu na amefanyiwa operation juzi. Operation imekuwa nzuri na sasa hivi mgonjwa wangu anaendelea vizuri. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote ambazo zipo, mimi nimesimama kutoa pongezi kwa kazi nzuri ambazo madaktari wetu wanafanya. Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa John Fulgensi Daudi, Kutoka Roti ya Juu SLP 85. Huyu mtoto wanamsemea kabisa ni mtoto wa kwangu, anaitwa Kilaudi John Fulgence Daudi wa shule Umoja kule juu. Huyu mtoto kabisa huku yote imechibuka, babake ni mimi. Bila baba angepatikana? Jamani, nawaomba kabisa, hata shamba nimekodisha iko kwa mtu miaka 7, kuku zetu hamna na ng'ombe zetu zimeisha, kilichobaki sasa na nafunga suruali na kudu. Jamani, mnisaidie.
Sasa tufanye hivi, tupate majibu ya mambo matatu. Moja, tupe jibu la generator. Yemwe nani mchaji, kuna majibu?
Ndio mheshimiwa. Wakati hiyo shida inatokea tulikuwa hatuna generator, lakini kuanzia mwezi wa pili hospitali sasa ina backup ya umeme. Kwa hiyo tuna generator ambayo iko standby automatic. Ukizima umeme wa TANESCO generator inajiwasha. Asante.
Nafikiri kama majibu, si ndio? Maana hakuna tena kuhamishwa, sawa? Utahamishwa kutokana na taratibu za kidaktari watakapokuona unastahili kuhama, aidha kwa kuona jambo hilo hawawezi kulitibu wao, na ndio mara nyingi inakuwa hivyo, kwa sababu ukileta kwenye hospitali ya wilaya maana yake umetoka huko ngazi tofauti, ukija huku unafanya kitu kingine, na wao wakishindwa watapanda, na mwishoni wanaweza wakaenda mpaka kwenye hospitali zetu za rufaa. Jambo la pili limeongelewa hapa la huyu mzee, lakini pia ni linamhusu pia mtoto ambaye umeshakwambia uende ukamwangalie.
Sawa.
Alafu jambo la tatu ni masaa ya kuwaona wagonjwa.
Ndio.
Sasa utaratibu, kila pahala kuna utaratibu wake, lakini hapo natakiwa utumike hasa busara. Jiografia yenu ikoje? Kweli saa 12 mpaka saa 1 ili shughuli zingine zifanye nini? Ziendelee. Na sio rahisi kila mtu kuja muda wake kumwona mgonjwa. Utajinyima fursa madaktari kufanya kazi zao. Lakini swali linakuja, jiografia yenu, mazingira yenu yakoje? Upatikanaji wa usafiri wa mwananchi, umbali kutoka hospitali ya wilaya ilipo mpaka kule alipo. Na watu wengine hawana uwezo wa kukaa kwenye hoteli za hapa. Mji wenu wa kitalii. Inawezekana pia hata hoteli zikawa bei zake ziko juu. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akalipia hizo gharama. Kwa hiyo mtafute busara. Na hiyo unaweza ukachukua tu trend mkaangalia kwa takwimu watu wanakuja muda gani zaidi. Alafu muda huo je, tukibadilisha tunaathiri nini kwenye upande wa utoaji wa huduma? Alafu na hiyo hospitali imejengwa ili kuwapa amani na matumaini wananchi wa wilaya nzima hii ya Karatu. Haipaswi tena iwe ni hospitali ya watu kulalamikia, iwe ni sehemu ya kukimbilia, na kama alivyosema ndugu yangu hapa ya kwamba huduma mkizitoa vizuri zaidi mtawapata wananchi kama yeye anashukuru na inakuwa jambo la busara. Lakini la pili, daktari fahamu, mtu akiwa anauguliwa alafu anatoka mbali hawezi kuwa na uvumilivu kama unaofikiria. Kwa ni wakati wote madaktari mtuelewe sisi wananchi mnaotuhudumia na mtuchukulie, mtafute busara ya kutuchukulia. Kwa hiyo mzee kama huyu maumivu alionayo asije akatoka hapa moyo wake umeumia kwa majibu uliyompa. Itafika kipindi utamwambia hata dawa hata iamini. Unajua imani inatokana na upendo. Mtu akishakupenda anaongeza kukuamini. Ukimwambia ile dawa ukinywa utapona, anapata imani ya kwamba kweli daktari kaniambia nitakunywa nitapona. Ukigombana naye wewe, hata ukimwambia nikuchome sindano ataamini unaweka maji. Kwa naomba kwenye kauli tutafute namna ya nyinyi mwisho Kamzoba, mjitahidi kubeba na kutokuwa na pressure ili wananchi wapate manufaa makubwa ya hii.
Sawa.
Maana yangu ni kwamba DMO, tengenezeni harmonization ya hizi taasisi zenu zote. Tuna taasisi za dini zimetoa mchango mkubwa sana kwenye sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya afya pia. Na wengine walianza kuwa na hospitali sehemu ambayo hata sisi hatuna hospitali. Kujenga kwetu hiyo hospitali, tusiwe na kiburi tukawadharau wao waliotusaidia kipindi ambacho hatukuwa na hospitali. Kwa naombeni mtafute namna, wewe ni kiongozi wa wilaya, tengeneza harmonization nzuri, hakikisha kuna mahusiano mazuri, Kiasi kwamba hata wakileta wagonjwa kutoka kule wakija hapa wanapokelewa kwa upendo, wanahudumiwa haraka. Na nyinyi mkiwa na changamoto ambayo mnajua ndugu zenu wana majibu, mnafanya kwa ushirikiano, kwa sababu mwisho wa siku tunataka tuone timu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan inahudumia wananchi bila kuwabagua. Asije akatoka mtu katoka seminari au mission au ametoka kwa ndugu zetu akaonekana wewe huko, hata watumishi. Sasa program mkawa na program kwa mwezi, mnakutana mna exchange tofauti na changamoto mnazokutana nazo katika utendaji wa kuhudumia wagonjwa walioko kwenye wilaya yenu. Mimi ndio mtumishi wenu, mfanyakazi wenu wa huu mkoa. Naitwa Makonda. Mmeniona leo ete? Tumekuja kuwasalimia na kuwajulia hali na kuwapa pole, lakini pia tumekuja kukagua mradi huu mkubwa, hospitali yetu ya wilaya ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ikatupatia pesa na tunaenda kwa awamu. Kama mtakumbuka mwanzoni haikuwepo na sasa inakwenda vizuri na imeshaanza kutoa huduma. Bado kuna ujenzi unaendelea, pesa zinazozidi kupatikana na vifaa vingine. Tumepata hela milioni 500, Daktari Samia akatupatia tena kwa ajili ya kununua vifaa vitakavyoweza kusaidia upatikanaji wa huduma bora, maana yake ya vifaa tiba. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mama yetu na kumuunga mkono ili azidi kupata afya njema, na sisi tuendelee kufanya shughuli zetu za kiuchumi bila kuchoka, tulipe kodi vizuri. Tukiunganisha kwa pamoja tutakuwa na hospitali nzuri, na tumewaambia madaktari watoe huduma nzuri, na imani pia hata pale utakapopata unaumwa, kaneno kakiwa katamu kanakupa faraja, si ndio? Kwa hiyo tumewaambia pia na maneno yao yawe maneno ya kututia moyo, wajue sisi tuna changamoto nyingi. Hakuna kitu kibaya kwa mtu maskini anapoumwa, anakuwa na changamoto hizi, unaumwa na hauna hela. Hiyo ngoma isikupate ndugu yangu. Ukipigwa mapigo mawili kwa wakati mmoja, kwa sababu sisi kula kwetu kunatokana na jasho, usipoamka hauli. Sasa fikiria unaumwa alafu hauna pesa, alafu unakutana na kijana kama huyu anakupa majibu mabaya, unatamani umkunje hata umgaragaze, lakini una nguvu, unabaki kusema tu unamwachia nani? Sasa tumuombe Mungu atupe kila lililo jema, na hawa ndugu zetu watupe kauli zile njema, waelewe ya kwamba na sisi haya mambo hatukuyataka, si ndio ndugu zangu? Haya, asanteni sana, tunawatakia kila la heri. Tunategemea kuanza upimaji wa afya mwezi ujao, na tutafanyia pale kwenye uwanja wetu, na mabingwa kutoka Jakaya Institute Academy watakuwepo. Kwa hiyo tutatangaza, alafu pia nafikiri tutafanya mapema ili wale mnaowapata wana changamoto mnawaandaa ili waje kule waweze kufanyiwa proper check up. Tutakuwa na hospitali nyingi, hata CFI watakuwepo, Aga Khan watakuwepo, TMJ. Kwa hiyo tutakuwa na nyinyi sasa mtajipanga ili wale wanaopata shida mkiwaleta pale wanafanyiwa check up angalau wakibainika. Lakini la pili, nyinyi kwa sababu mko hapa kwenye center ya utalii, tengenezeni mkakati mpeleke kwa RMO nini kingine kiongezwe ili ifike hatua hata wageni wetu wakija wanaweza kupata huduma hapa hapa. Sawa?